Sasa huyo anaweza kuwa nani mwenye anagonga mlango usiku huu? Maana chenye najua mimi ni bwanako yuko kazini. Sasa mbona tena kuna gonga gonga usiku huu, eh? Ama kuna mgeni ulikuwa unamtarajia?
Pablo hata mwenye sijui ni nani. Maana mimi sikuwa na appointment yoyote kabisa. Nilikuwa nimekuja nataka nioge nilale, kesho nikufuate. Sasa venye umekuja tayari hapa ndani. Mimi sina appointment na mtu mwingine kabisa mimi. Inaweza kuwa ni bwanangu labda. Pia mimi sijui ni sasa nini. Sijui ni nani pia mimi.
Eh? Bwanako? Kwani alikuwa anakuja leo?
Sasa Pablo, sasa mimi anauliza maswali kwani mimi najua jinsi si tuliko hapa wote sasa mnaniuliza mimi nani? Mimi sijui sasa ni bwanangu si bwanangu mimi sijui. Tumruhusu aingie sababu tutafanyaje sasa?
Oh, Pablo mimi. Oh, nimekwisha Pablo mimi. Sasa kama itakuwa ni bwanako itakuwaje? Eh? Nitafanyaje Pablo mimi? Umeniponza ni. Sasa unataka nipake mafuta sasa. Mwenyewe nimelitunza ili sasa kirahisi rahisi tu sasa bwanako anaingia, eh? Madhara nitachukuliaje mimi hapa ndani venye niko na mimi nawe tu hapa? Eh? Hebu nipe idea basi angalau ni akiingia mimi nijue naitetea vipi.
Pablo, nimepata idea mimi. So wewe mwache aingie, akiniuliza mimi nitamjibu. So tulia.
Idea gani hiyo?
Pablo, wewe tulia tu. Haina haja kujua. Wewe kalisha tako hapo tulie unisubiri venye nitachezesha mchezo. Wewe kaka kutulia tu kama sufuri hapo. Unaweza ingia mlango kwa wazi, ingia ingia ingia. Karibu.
Eh? Kumbe bwanako?
Bwanangu, karibu sana. Karibu sana bwanangu, karibu karibu.
Karibu sana bro, bro, bro mjeshi, karibu. Karibu sana nyumbani bro.
Asante sana bibi yangu. Nimeshukuru kukuona tena na furaha kwangu sana kukuona. Nashukuru pia nimeenda nimerudi kwa salama, safari hakuna yenye ilitokea. Shukrani kwa Mungu zote zimwendee. Ila huyu si Pablo huyu? Hmm? Si Pablo Kitengo huyu? Mazoea ya wewe na Pablo Kitengo yalianza lini? Mpaka namkuta nyumbani kwangu na wewe usiku huu kuna nini?
Bwanangu, kweli ni yeye, ni Pablo, ni Pablo Kitengo, lakini nimemwita sababu kulikuwa kuna matahi wake. So nimemwita, umeme ulikuwa na shida shida, ndio maana niko hapa nimemwita bwanangu. Pole kama nimekosea kumwita.
Yes. Hivyo bro. Amenishtua, ameniambia mataa zilikuwa zina shida zake, so nimekuja nimegusagusa, at least sasa umeme umerudi sawa bro. Ni hiyo tu, hakuna ingine chenye kilikuwa kinaendelea.
Fundi umeme? Hivi tangu lini Pablo akafundi umeme? So unasema shida ilikuwa ni umeme?
Yes. Shida ilikuwa ni umeme na nimpigia amekuja ametengeneza. So chenye kilikuwa kimebaki hapa, nimpe malipo yake aende zake, maana kazi alikuwa tayari ameshamaliza. So acha nimchukulie pesa yake, nimpe aende zake.
Bro, kama vile umesikia bibi yako amesema, chenye kimeleta hapa ni umeme na deal done. Nimemaliza shughuli yangu, so chenye kimebaki hapa ilikuwa ni kichele. So akinipatia pesa yangu mimi nitaondoka.
Basi sawa, kama maelezo nimetoa ni sawa. Kenye kibaki hapa Pablo ni usepe tu. Stori za malipo tutamalizana mimi na wewe mtaani. So nataka time na bibi yangu unaweza ondoka. Malipo tutamalizana mtaani huko huko.
Basi kama nilivyoonyesha bro, kama umeamua tutalipana kitani shega ni acha jikatae, tutapatana kesho inshallah. Kama vipi mimi niwache tu. Muwe na usiku mwema.
Da, kumekucha bana. Another day, another dollars. Alhamdulillah tumeona siku ya leo. Ratiba sijui nasemaje sasa. Da. Acha nizame zangu ndichi nijimwagie maji. After hapo nipige luku nitoke zangu kijiweni. Acha nikamcheki Jay bana, maana siku tatu mbili hizi hatujaonana kabisa, sijui kama uko fresh. Anipe updates. Maana da jana kulikuwa na games ya EPL, mashabiki wa Arsenal huyo. Najua yuko na raha sana kwenye huko. Acha nisepe zangu tukaonane. Safi kabisa. Hapa naona nyama hapa nimeua. Kama vipi acha nitoke. Sitaki nijiambishe sana kama nakupata na mwanamke kumbe ni mwanamume mwenzangu. Acha nisepe zangu hivi hivi. Da. Mbona hapa kijiweni kuna dalili za kuwa kulikuwa kuna mtu anakuja kila siku hapa. Ama venye nilisusia mimi kuja Pablo naye pia akususia, je naye alikuwa hana morale ya kuja hapa peke yake. Da, sasa nitapata wapi je mimi? Eh? I'm seeing someone coming. Huyu inaweza kuwa ni Jay huyu. Maana yuko kwa mbali lakini mwenendo wake na mavazi yake anaonyesha kabisa ni Jay huyu. Acha nimsubiri kama ni yeye, maana da nataka ni amepunguza mzunguko ya kumzunguka kuna huku, kama ni yeye itakuwa safi sana. Kijijini kwetu leo tumpata mgeni nini? Awe nani yule mwenye kiti pale? Lakini ka scrutinize vizuri kale kanakaa kama Don Jose kale. Acha songe karibu ni confirm. Sitaki mambo kubahatisha mimi. Ah, mzee baba. Kumbe macho yangu yalikuwa hayandanganyi. Mimi nikaona kwamba nikaona yule mbona anakaa kama ni Jay. Nikasema yenyewe acha nisiharakishe mambo, venye anakuja huku nitampata naye na nitaconfirm kama ni yeye. Ah, kumbe alikuwa ni wewe mzee baba. Vipi? Karibu sana mtu wangu. Long time no see you man. Hata mimi venye nimekuona kwa mbali nimehisi tu ni wewe, lakini kwa kuwa sikuwa na hakika. Ndio kabidi nitembee tembee, nilikuwa nashangaa mgeni gani tena ametembelea kwa kijiweni kwetu leo. Ah, kumbe ilikuwa ni wewe Don Jose. Vipi bwana, hata wewe mambo anasemaje? Kwema tu mzee baba, vipi? Kwani ulikuwa unapita nini? Mbona unaona haukai, umesimama tu kama mbona unataka kunyonya damu eti? Ah, Don Jose rafiki yangu. Kukunyonya damu tena? Mimi nikunyonya damu wewe? Kwa damu gani ulionayo wewe, eh? Damu yenyewe chachu. Kama mbe bichi mimi ninyonye damu ili wewe ya. Basi ndo keti. Tuongeongee bana, habari za siku mbili tatu zenye hatuko pamoja. Sasa ukisema hivyo mimi sikuelewi. Tell me now. Kipi kimepungua kwenye mwili wako sasa? Baada ya kukalisha ile ugali wako gumu kama ugali wa jana hapo. Eh? Wewe kenge choma wewe uliokosa limao kama ugali wa chungwa wewe. Eh? Eti makalio magumu kama ugali wa jana. Vipi uliona makalio yangu wewe? Vipi bro, mbona unataka tuonekane sisi tunafanya biashara forex? Eh? Ama mtu wa sim tu. Unanitia kweti? Shuaini wewe. Eti kalio langu gumu uliona vipi wewe? Sawa mzee babu, umewaka kweli kama umwagiliwa petroli. Yaishe basi. Vipi, nipe mchongo. Naona furaha yako imeisha ya vile ulipata ushindi jana ya Arsenal yako sasa umeisha sababu nakwambia na makali magumu shehe. Yaishe basi. Ah, niache mimi. Hata umenitoa mudi kabisa. Na vile nilikuwa na habari nzuri kweli leo nakuja hapo unaniambia mimi na makali magumu. Shenzi kabisa, umenitoa mudi kabisa. Ah, je, rafiki yangu, uko na mood swing kwani wewe? Eh? Mood swing hizo za wanawake bro. Achana na mambo, sisi tuendelee mambo yetu nayo. Hiyo mambo ya kalio makali magumu ndio mkasishevu nayo. Vipi, tuendelee na mambo yetu nayo. Eh? Wewe Jose mshenzi kweli. Nikielekeza mambo yako naona nikukutia mikono tu hapa. Anyway, tuachane nayo hayo. Hivi una habari kwa mjeshi aliingia jana usiku? Wazi. Hatimaye sasa kitengo tuenda kumkanga na mafuta yake mwenyewe yani. Shenzi sana kijana. Vipi? Umeongea naye kwani ama ulimtumia tayari ile video? No. Video not sent. Mimi sijamtumia video maana sinataka mimi
Nimemwambia tupatane kule bar kwenye tulipatana ile siku. Mimi, wewe na Pablo mwenyewe. Alafu hapo hapo sasa ndo tamdispose ni sasa yo Pablo, maana nitamuonyesha video kabisa, sitamtumia, nitamuonyesha. Alafu sasa uamuzi utakuwa ni wake yeye mjeshi kama atafanya nini. So you just wait for the final results. Tuone kama itakuwaje, maana lazima ikule kwake mshenzi. Wow. That's a great idea, my G. I didn't thought that you are that smart. Ah, kudos my G. Hapo nimekuamini, hapo nimekusalute sana. So wewe muombe tupatane naye lini humjeshi? Ili mradi tu hii habari kila mtu aijue. Maana kwenye huu ushenzi alikuwa anafanya Pablo na bibi yake. Sio poa kabisa, sio poa kabisa. Lazima tuweke wazi ama wewe hadharani kila mtu ajue huu ujinga ulikuwa unafanyika. Jose rafiki yangu, yeye kukutana yeye amesema bidapoita kwa John, maana hapo atakuwa amemaliza ukwiru, amemaliza ugwadu wake na bibi yake. Maana si unajua yule kama mwezi sasa hii tayari umeisha, alikuwa haiko karibu na bibi yake. So tumwache amalize ugwadu wake, after hapo jioni hapo amesema tupatane ile bar kule chini yenye tulikutana ile siku akienda. So naona kwa hapo umenielewa. Ah, huyu mjeshi naye John tena. Yaani hapa paka John hajui mchezo wa mbwa unanywa kwa moto. Mbona huyu jamaa anataka kuchelewesha kichele huyu? Ah, na kamba huko serious na hii issue ya bibi yake huyu. Ni venye hajui tu, lakini angejua sasa angetukambiwa aje kutupata sisi tukamwelezea. Lakini acha tu. Mambo mazuri hayataki haraka bro. So weka kwa kutulia, mida ifike tumwage mambo hadharani. So chingi kwa hapa ni utafute kitengo ongee naye, baadaye anaweza kupatikana kule maskani. Hapa kuna cha sahi wewe mchezo wa mbwa unanywa moto ah. Kuhusu mchezo wa mbwa huo. So wewe mtafute Pablo ongee naye, baadaye tupatane kule maskani. Ona tumaliza, mimi naweza sepa sasa. Basi kama nilivyoshega bro. Case closed. Hakuna kingine kinaweza tufanye tubaki hapa tena. Mimi kama hapa chini mpitie ile maskani pale juu pale nimcheki, nimwachie ujumbe, tusubiri feedback yake jioni kama atafika huko ba ama ni vipi. So naona hakuna chenye kinaweza tufanye tukae hapa tena. Mecha zangu nisepe. Peace out my nigga. See you later.
Pablo, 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 nimejiita mara tatu Pablo. Pablo, I'm losing focus. Yaani usiangamia kapili kwenye tundu la sindano. Da, ndo mimi yani. Karibu ni uponze yani. Ah, yule jamaa sijui kama ilikuwa jikwaje mpaka kanashani katoka yani na venye alifuma na bibi yake. Da, uone hii ni kama miujiza yani. Ama kuna mchezo anataka kucheza yule jamaa. Haiwezekani ashike na bibi yake alafu anachia tu kirahisi rahisi vile. Ah, ila Pablo namba chafu mimi Pablo 45 kitengo yani anaendekeza mapenzi mpaka anashikwa na ndani ya nyumba. Ah, Pablo na lose focus. Pablo, you have to stay in your lane. Baki kwenye mstari wako Pablo kama namba chafu. Haya matukio haya mwisho wa siku atakuponza, utapakwa mafuta Pablo. Tulia Pablo. Da. Ila Pablo mimi nakushukuru Mungu sana. Ina kina Jay hajamsanua mjeshi kuhusu ile issue ya mimi na bibi yake. Maana angekuwa amemsanua, futa ingekuwa ishaliwa kitambo ile yani. Ah, yaani kulitunza kote mpaka umefika umri mimi nipigwe tu kirahisi rahisi hivi. Da, ila Mungu ni mkubwa. Mungu ni wetu sote. Yaani imagine leo hii mimi natembea vizuri yani. Ah, Mungu ni mkubwa kweli yani. Alhamdulillah.
Kwani Pablo amekuwa chizi?
Yule si Pablo yule ameketi pale peke yake, yule anaongea peke yake. Ama namfananisha mimi, lakini ile hairstyle ni yule yule mjinga yule wa kawaida. Anaongea peke yake. Da, ila amefanya vizuri sana, amerahisisha kazi. Mizungu yangu itakuwa mifupi sasa. Acheni kama mwage ujumbe huu, sepe zangu mimi. Hey, we Zuchu. Mtoto mzuri. Waangalia huku na huku ya kasi gani wewe? Mimi nakuita wewe mtoto mzuri. Mwangalia vile. Nywele kama mkia farasi. Fatuma. Wewe kiasi choma. Yaani nimekupatia ruhusa ushike masharubu, naona sasa unataka kunishika makalio sasa. Freedom kidogo nimekuachia hii unabwata kweli, unaona ni mood mpaka unaenda Zuchu. Fatuma, Zuchu ni wewe na watu wa kwenu. Shuaini. Vipi wewe? Yaani kukuchapu kidogo tu yani unaongea mwanaume mpaka mishipa shingo inakutoka.
Sasa mameni, ulikuwa na chuki binafsi ama ilikuwa ni hiyo tu? Eh? Sasa sikio kenge maji. Hilo silo yenye limeleta hapa. Mimi niko na habari moto moto sana zinakuhusu wewe. So sijui kama utazihandle zikiwa moto ama ni vipi. Wewe nyoka mwenye matiti, unatambaa kama uko kwenye makaa ya moto. Eti habari za moto. Sikiza siki kwenye kishundu chako usipoishe alafu baadaye ndio unipe. Shuwaini wewe. Da. Sawa DJ Jacob Promax. Mimi naona sitakuweza kwa michambo tu maana hiyo ndo kazi yako. Acha nikwambie chenye kimenileta hapa mimi. Baadaye jioni jioni mimi, wewe na Jay na Mjeshi tunataka kwenye ile bar yenye tuliagana ile siku akienda kazi. Mjeshi sasa amerudi, so tunatakana hapo, kuna kikao cha ghafla hapo. Wewe popo bawa mnyambingu wewe.
Eti mimi wewe mjeshi ba.
Vipi wewe? Eh? Hata kama kipofu basi mnishikishe makani nihisi ni baridi kwa mimi sioni. Sio kwa hivyo wewe. Umempanga mpige mtungo eti? Eh? Unataka mpige threesome mimi? Ah, umefeli. Hilo game nimelishtuka hilo. Nimeshtuka mchezo nyinyi, haunipati. Oh, unataka kunipaka mafuta mimi? Shuwaini.